Hapa tupo katika uwanja wa chuo cha ushirika mjini Moshi, ambapo Njoro TV imefika kuangalia trial ambayo inaendelea ya timu ya Polisi Tanzania inayotumia uwanja huu huu wa ushirika kwa ajili ya kutafuta kikosi cha watu chini ya umri wa miaka 20. Na Njoro TV imefika hapa, na kama kawaida mimi ni mtangazaji wako Idi Chaku, na nyuma ya kamera yangu yupo Wolf King ama Shebe Dallas. Tutakwenda kuzungumza na makocha kuhusiana na nini kinachoendelea katika uwanja huu wa ushirika. Pia tutakwenda kuwasikiliza wadau wa michezo waliokuwa jukwani ambao wanafuatilia hichi kinachoendelea katika uwanja huu wa ushirika. Lakini vile vile tutakwenda kuzungumza na wachezaji ambao walishacheza huko nyuma kwenye timu ya Under 20 na leo wako hapa pia kuungana na wenzao watakaochaguliwa. Mimi sifahamu wala mwenzangu afahamu, na wewe najua una hamu kubwa ya kuweza kujua. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, na usisahau kushare, kucomment na kulike ili tuweze kuzungumza kile ambacho kinaendelea na kile ambacho umekiona. Twende pamoja, tuungane ili tujue nini wanakwenda kusema, uweze kupata habari. Labda mwalimu, ni changamoto gani ambayo imepelekea kufikia hatua leo mmeamua kukusanya vijana na kuwaita kwa ajili ya kuja kufanya trial ya under 20?
Kwa kifupi, kwanza sio changamoto, ni utaratibu wa kawaida. Lazima tuwe na junior team. Unajua ukiwekeza kwenye youth program, basi baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa na timu nzuri sana ya wakubwa. Ndio kilichotufanya tuite vijana wa Moshi na nje ya Moshi waje waonyeshe uwezo wao na hatimaye tutengeneze hiyo timu ya under 20 na under 17.
Watu wanataka kufahamu kupitia Njoro TV, msimu wa mwaka jana mlikuwa na timu ya under 20. Walitaraji au walidhani kwamba mnaweza mkaendelea nayo ile na kusiwe na trial, na nini hasa kimepelekea kuachana na under 20 ya msimu uliopita na kutafuta under 20 nyingine?
Ukisema tumeachana nayo sio sahihi. Wale wachezaji wapo ambao wana sifa kuendelea kuwa under 20, waliomaliza umri wengine tumepeleka kwenye vilabu vingine na baadhi kama watatu tumewapandisha kwenye senior team. Kwa hiyo ina maana hapa tunajazia mapengo ambayo yamebaki wachezaji kama 10, 12.
Hapa kunaonekana kuna wachezaji wametoka ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na nje ya mkoa wa Kilimanjaro, lakini wengi wanaonekana ni wachezaji ambao wametoka nje ya mkoa wa Kilimanjaro na walio ndani ya mkoa wa Kilimanjaro ni wachache. Nini hasa kinachopelekea mpaka fursa inafanyika kwa mkoa wa Kilimanjaro na wenyeji waonekane?
Sio kwamba waonekani, wenyeji wa Kilimanjaro tunawafahamu kwa sababu tunafanya nao mazoezi kila siku. Wengi walikuwa na changamoto ya vyeti vyao walikuwa hawajachukua, lakini wengi wameniletea hapa, kwa hiyo tutakuwa nao tu kwenye timu.
Kumekuwa na malalamiko kwamba wanapata nafasi watu ambao wamezidi umri wa miaka 20 na waliokaa jukwani wao kama wameonewa kwa wanavyodai wao. Hili unaweza ukalizungumziaje?
Kwenye kundi la watu kama hili hayo maneno hayawezi kukosekana, lakini sisi hatuangalii maneno, sisi tunaangalia kazi. Kwa sababu hatuwezi kuchukua watu ambao hawana sifa hapa kumfurahisha mtu. Tunaangalia uwezo, mwisho wa siku tupate timu nzuri kwa ajili ya timu yetu ya wakubwa.
Baadhi ya wadau wanalalamika, wanasema kwamba trial imefanyika siku moja, huwezi kumjua mchezaji mzuri kwa siku moja. Hili nalo limekaa vipi mwalimu?
Na ukisema siku moja wakati hata siku moja yenyewe haijaisha pia sio sahihi. Tunaweza tukaendelea kesho, tunaweza tukaendelea na kesho kutwa, tunaangalia mahitaji. Kama watu wanazidi kuja, tutazidi kuwapa nafasi kila mtu tumuone.
Shukrani.
Asante sana.
Nipo na makamu mwenyekiti wa timu ya Polisi Tanzania ambayo hapa ndipo maskani yake na uwanja wake wa nyumbani. Makamu mwenyekiti, kuna zoezi la trial linaendelea hapa, wengi wamelifurahia, ni zuri, na unazungumziaje kwa upande wako kuhusiana na kitu ambacho mmekiandaa nyinyi kama uongozi wa polisi?
Kwanza namshukuru Mungu, unavyoona mimi ndo nimeingia huu taratibu tulikuwa tunaufanyia Dar es Salaam, lakini tukaamua kamati ya tendaji ya Polisi Tanzania Football Club waliamua sasa tufanyie hapa ili kuonesha uhalisia wa jambo hili. Nimefurahi vijana wamekuja wengi, zoezi linafanyika vizuri. Mwisho nasubiri waniletee taarifa ili tuweze kujua tunachukua vijana wangapi kwa ajili ya timu yetu. Japo vijana ni wengi wana uwezo, lakini nachosikitika nafasi ni chache. Ndio
Na kumekuwa na zoezi lingine la trial ambalo linaendelea baada ya zoezi hili, lakini tunasikia linafanyika katika uwanja wa Moshi Club. Hili nalo unazungumziaje kuhusiana na vijana wale?
nazungumza kwa sababu kuna hawa under 20 Under 20 wanatoka nchi nzima ya Tanzania, lakini under 17 ni watu wa mkoa wa Kilimanjaro tu. Yaani moja ya sifa kwa under 17 lazima utoke Kilimanjaro. Kwa hiyo kule tunafanya kwa ajili ya under 17 na kocha wetu msaidizi wa vijana yuko kule na watu wengi, yani kamati ya ufundi ya KRFA iko kule. Ile nafasi ni yao na tunatarajia wataliendesha vizuri ili waweze kupata faida, kwa sababu faida ya kupata under 17 ni possibility kubwa kupata watu under 20, na kupata under 20 ni possibility kubwa kwenda senior team. Kwa hiyo tuliwapa ile ili kuonesha turudishe fadhila zetu kwa watu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tunatarajia mambo yatakwenda vizuri na tunaenda kama tulivyoyapanga. Ndio.
Shukrani.
Asante.
Upo hapa kwa kitu gani na umetokea wapi?
Mimi kwa kifupi naitwa Omari Amadi, nimetokea Tanga, wilaya na sehemu fulani naita Sahare. Nimeamua kuja kuchallenge kwa sababu nilisikia kuna mashindano ambayo anaweza kuanza under 20 na wanatafuta vipaji. Nikaamua na mimi nisikae ovyo kutokana na kipaji changu nilichokuwa nacho niweze kuonyesha popote na watu waweze kunisupport. Kikubwa ndio hicho tu.
Kwa hiyo umetoka Tanga na umekuja kufanya trial, labda gharama ni za klabu au ni?
Kwa kuwa gharama kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, lazima nigharamie mwenyewe kwanza, kwa sababu bado sijapata mafanikio mbele yake. Kwa hiyo gharama zote juu yangu.
Kwa jina naitwa Stefano, nimetokea mkoa wa Singida. Ninapenda mpira ndio maana nimefika hapa. Gharama ni juu yangu kila kitu. Kama hivyo.
Kwa hiyo umesikia Singida kuna trial inafanyika mkoa wa Kilimanjaro, na wewe kwa kuwa ni mchezaji na unapenda mpira ukaamua kuja kushiriki katika trial ambayo pengine inaweza kukupa riziki ya kupita au vipi?
Ndio.
Na nini malengo yako?
Niwe na mafanikio tu katika mpira. Asante.
Na hapa tuko na wadau wa michezo. E bana, hapa niko na Richi. Richi, embu tueleze unazungumziaje kuhusiana na trial ambayo inaendelea sasa hivi?
Trial inaendelea, ni nzuri kwa kweli na ni fursa kwa vijana wetu kuweza kupata nafasi nao kuweza kutimiza malengo yao na ndoto zao kimpira zaidi. Lakini kuna vitu ambavyo kwenye trial sio, hatujaweza kuandaa wachezaji kwa ajili ya kufanya trial. Kuna kiufundi bado kuna changamoto, hatujaandaa wachezaji kufanya trial, hatuwapi nafasi watu stahiki wanatakiwa kwa ajili ya kufanya trial. Kuna mtu kabisa wanaona kwamba umri ni mkubwa afu bado anakuwa ni miongoni mwa wachezaji wa under 20. Unaona kabisa kwamba umri sahihi na wachezaji ambao wanaweza wanaotakiwa kuweza kufanya trial wamenyimwa nafasi. Wanapelekwa, mtu unakuta na miaka 20 anaambiwa ende under 17. Kwa hiyo bado kimsingi ni sababu kubwa sana inafanya ndio maana soka letu haliwezi kukua, na ni changamoto kubwa sana kwa kweli. Maana unaona kabisa mtu ni mtu mzima na zaidi ya miaka 25 lakini anakuja kufanya trial under 20. Na mchezaji mwenyewe ujishtukii na shangaza kwamba mimi tayari nimeshazidi umri, unakuja kufanya trial under 20. Swala linapokuja hapo kiufundi pia kwa mpira ni tatizo. Maana ukiangalia pia kwa wenzetu, mtu umeshafikia ni zaidi ya miaka 20 unakuja kufanya trial ya under 20. Ukipata injury, kwa mfano ukaumia mguu, henka, ukavunjika mguu, kimatibabu kwamba ile timu inajua kwamba wewe ni under 20, na ki masuala ya madaktari wanajua kwamba wewe ni under 20. Kwa hiyo inatakiwa kama ulikuwa upewe kidonge kizima cha miaka yako sahihi kwamba miaka 25, huwezi kupewa kidonge kizima, lazima unavunjiwa kidonge, unapewa cha under 20. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kupona. Kwa hiyo bado na wewe kiafya unajiweka sio vizuri. Nice.
Kwa hiyo swala zima la trial kwa upande wako wewe kama mdau wa soka unaliona lijakaa sawa?
Bado hajakaa sawa, bado hatujajiandaa kwa ajili ya kufanya trial, na trial huwezi kufanya siku moja, huwezi kupata wachezaji wazuri hata siku moja. Kwa hiyo inabidi tujifunze. Kwenda ma scouting, kuna timu za vijana wengi Kilimanjaro, kuna wadau wengi wana timu. Kwenda scouting kama polisi ni nyumbani kwao hapa, hawezi kukosa scouting nzuri ya kuweza kutembelea baadhi ya timu zinafanya mazoezi kila siku, wanaitisha mabonanza kila siku kuweza kupembua baadhi ya wachezaji, kwamba unapata ile cream kwamba unamchagua afu then siku ya mwisho ndo unakuja kufanya trial kwa ule ulioona.
Haishangazi kuna wachezaji unaona kabisa kuja kufanya trial, lakini unaona kabisa huyu sio mchezaji. Kwanza uvaaji, yani unaona kabisa kwamba ni kaja tu kupoteza muda. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu sana kufanya soka letu liendelee na vijana waweze kupata haki yao ya kuendelea kuweza kucheza mpira na kucheza malengo yao. Bado sana.
Shukrani.
Asante sana.
Anasema bado tuna safari ndefu ya kuweza kufanya mpira wa Kilimanjaro uendelee. Na huyu ni Richi, mdau wa mpira na ni kiongozi pia wa timu ya
Pamoja Sport Club, timu ya vijana.
ni kiongozi wa timu ya Pamoja Sports Club. Lakini bado nina mdau mwingine hapa, Aji Machai. Aji Machai, labda unaweza kutuambia kuchagua wachezaji katika trial ambayo inaendelea hapa, kuna uhalali wowote na njia za kuchagua wachezaji zinazofanyika ni njia sahihi?
Kwanza ndugu mtangazaji, nikupongeze kwanza kwa kunihoji. Katika swala la uhalali, uhalali nafikiri upo, ila sema kigezo ni kwamba kitu kikubwa ni umri hapa hauzingatiwi. Na pia trial kwa siku moja ni swala ambalo ni gumu kidogo kwa kumuona mtu hapa, mchezaji anacheza, hamna maji, first aid hamna. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama mchezaji anatakiwa avipate ili aweze kuonyesha uwezo wake. Chakula hamna. Kwa hiyo tunawapongeza polisi kwa kufanya hili jambo, lakini kuna vitu ambavyo kidogo walishindwa kuvitekeleza ambavyo vingeweza kusaidia kuwe na muhemko kwa mchezaji ambaye anafanya trial. Lakini kitu kikubwa tunachoweza kusisitiza mkoa ni lazima ufanye mashindano mengi ambayo yataibua vipaji, kwa sababu kama sasa hivi ukiangalia mkoa wa Kilimanjaro vipaji hamna, ni vichache. Yaani watu ambao wana vipaji ni watoto miaka 15, 18. Hata ukija kuitoa timu ya mkoa hapo huwezi kupata wachezaji wakubwa ambao wanaweza kushindania mashindano kama Taifa Cup. Kwa hiyo mkoa unabidi uandae mashindano mengi ambayo yanaweza kusaidia kuibua vipaji, kwa sababu ukiangalia hapa, ukiangalia watu wanafanya trial hapa wengi unakuta ametoka sijui Sanya wapi, lakini Moshi mjini hamna, na huko kote ni kwa sababu labda kuna mashindano yanafanyika fanyika, unaona vipaji. Kwa hiyo mkoa unabidi uamke sasa hivi uibue vipaji, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hapa nikwambia hata hapo wanafanya trial, taja mchezaji wa Moshi unakuta ni wawili watatu, na pia bado unaona kuchaguliwa kwake ni bado kuna tatizo.
Labda kutokuwepo kwa wachezaji wa Moshi ni wao wenyewe wameshindwa kuamua kujitokeza juu ya fursa ambayo inaendelea sasa hivi, au ni nini hasa?
Mchezaji hawezi kujitokeza kwa sababu hayuko fit, kwa sababu hamna mashindano yote. Fikiria wachezaji wamekaa wanasubiria ligi ya mkoa, mchezaji ana kipaji, atakuja atacheza saa ngapi? Yaani mashindano hamna ambayo anamfanya mchezaji awe fit muda wote. Kwa hiyo ingekuwa kuna mashindano nafikiri tungeweza kuona wachezaji wengi wamefika hapa, lakini wachezaji sasa hivi wengi wanakutana na kitambi, mazoezi, anasubiria ligi ya mkoa. Kwa hiyo mkoa unatakiwa uamke, uandae mashindano mengi ya kuweza kuibua vipaji kama ilivyokuwa kwa Zuberi Cup iliibua vipaji. Mwisho wa siku ungekuwa na mashindano mengine. Sio sasa hivi watu wamekaa wanasubiria ligi ya mkoa. Kwa hiyo mkoa una kazi kubwa ya kufanya, viongozi hasa walioko madarakani kwa sasa.
Huyo ni mdau wa michezo Haji Machai ambaye amezungumza kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Hayo uliyoyaona mtazamaji wa Njoro TV ndiyo yale ambayo tulikuahidi tutakuletea katika uwanja huu wa ushirika juu ya trial ambayo ilikuwa inaendelea kuhusiana na kuchagua wachezaji wenye umri chini ya miaka 20 ambao wanatafutwa na timu ya Polisi Tanzania. Umepata bahati ya kuwasikia wadau, umepata bahati ya kuwasikiliza makocha, na umepata bahati ya kumsikiliza makamu mwenyekiti wa Polisi Tanzania. Hayo ndio ambayo wameyazungumza na wametoa fursa kwa yoyote ambaye ana kiwango na uwezo ajitokeze, kwa sababu zoezi haliishi leo, huenda likawa kesho na kesho kutwa. Ni nani anayeweza kupita na kupata bahati? Hatufahamu. Hii ndio Njoro TV, na kama nilivyokuambia pale mwanzo kwamba mimi ni mtangazaji wako Idi Chaku, lakini nyuma ya kamera yupo Wolf King ama Shebe Dallas. Pamoja sana.